Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum. Natumaini mtanivumilia, hotuba yangu ndefu kidogo. Kwa walioweka miadi waanze kutoa taarifa kwamba watachelewa. Mheshimiwa Sheikh Profesa Alkad Musa Salum, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Rahma Kisuo, Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa sana Askofu Dr. Israel Gabriel Maasa, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Mheshimiwa Emmanuel Kihampa, Msajili wa Jumuiya za Kiraia, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, waheshimiwa viongozi wa serikali na taasisi za kijamii, Mheshimiwa Salum Mwalimu. Huyu mwalimu nimemtaja kipekee sana kwa sababu si ndiye alikuwa mgombea urais? Ndio huyo huyo eh? Na mnajua mimi nilikuwa mgombea wa umakamu, sio? Kwa miezi kama mitatu hivi alikuwa bosi wangu. Kwa tatizo la haya mambo, ile miezi mitatu nishazoea mkushi kama mkushi kama, inabidi niendelee. Naomba nianze kwa namna ya pekee kuwashukuru sana Jumuiya ya Amani na Maridhiano kwa kunialika kuwa mgeni katika shughuli ya leo. Nawashukuruni sana kwa heshima kubwa mlionipa kwa mgeni wenu leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimemtaarifu rais wetu kwamba nitakuwa nanyi jioni ya leo. Amenituma niwape salamu nyingi za upendo na mshikamano na kuwahakikishia kwamba serikali itaendelea kushirikiana na jumuiya hii ya amani na maridhiano. Nitumie nafasi hii vile vile kuwapongeza sana Jumuiya ya Amani na Maridhiano, uongozi wenu, baraza lenu la udhamini, ngazi zenu za uongozi mbalimbali kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya ya kuimarisha mahusiano kati ya dini mbalimbali ndani ya nchi yetu. Ameongea hapo Shehe, amesema tukio kama hili unaweza ukalipata Tanzania peke yake, na mimi nataka nikubaliane naye katika mambo ambayo mahala popote nikiulizwa kitu gani una fahari nacho kuliko vyote katika nchi yako, mimi nasema ushirikiano wa Tanzania bila kujali dini zao. Tanzania ndio nchi pekee duniani ambayo Muislamu akiumwa, akipita Mkristo akisema ni kuombea, anasema omba.
Akiumwa Mkristo, akipita Muislamu akisema nikusomee dua, anasema soma. Na kazi ya huyo anayeumwa ni kusema amen, amen, amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kipekee kwa kutupa taifa la aina hiyo. Na ni dua zetu kwamba hali hii katika nchi yetu iendelee, na ndio maana pamoja na kuwapongeza sana kamati ya amani, niwahakikishie kwamba kazi mnayofanya tunaitambua na kuithamini. Katika kipindi cha miaka michache mmefanya mafanikio makubwa sana. Wakati kamati hii ya amani inaanzishwa, hakuna aliyefikiria kwamba kamati ya amani na maridhiano itafika mahala itakuwa na mtandao katika mikoa yote. Leo tunavyoongea, kamati hii ina ngazi ya uongozi iliyokamilika katika kila mkoa wa Tanzania. Hili ni jambo kubwa sana mmefanya. Lakini vile vile mmefanya kazi kubwa ya kuelimisha wajibu wa viongozi wa dini na wajibu wa waumini kutambua nafasi zao katika kuleta amani ya nchi yetu. Naomba msichoke na kazi hiyo, ni kazi muhimu, ni lazima iendelee. Kitu kizuri kinaweza kisionekane wakati kipo. Umuhimu wa ushirikiano wetu, umuhimu wa kupendana kwetu unaweza usionekane wakati upo. Ukipotea kidogo tu tutagundua kwamba tumepoteza kitu cha thamani kubwa. Na ndio maana kamati za namna hii katika nchi yetu lazima tuendelee kuziunga mkono kwa nguvu zetu zote, lazima tuendelee kuzisaidia kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaendelea kuwa kitu kimoja. Sisi na mkijenga umoja na mshikamano, kwa kweli maisha yanakuwa mazuri. Sisi hata kwenye magrupu yale ya kifamilia, mnajua wote, mnajua magrupu haya. Unakuta kwenye familia mko wengine Wakristo, wengine Waislamu. Sasa kuna lugha zikiandikwa mle, zikiandikwa mtu akiandika unajua tatizo linakuja. Kwa mfano mtu akiandika tu inna lillahi, unajua shughuli hii anatoa taarifa mbaya huyo. Uongo kweli? Kwa hiyo wote tumeshazoea, wote tunajua kwamba hapa huyu akiongea kwa staili hii nini kinakuja. Kwa maana sasa tumefahamiana, na wakati mwingine sasa unanogewa, na mimi siwezi tena kusema Mungu amlaze pema. Kuna muda anapiga nani kwenye sehemu za mazishi zile, napiga maneno nikimaliza sasa inna lillahi. Unakuta imetoka tu, sio? Kwa sababu ya mazoea yale ya kukaa pamoja na kushirikiana. Kwa nasema hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuendelee kulisimamia. Huu muda wa mwezi mtukufu ni muda wa toba. Ni muda wa kutenda yaliyo mema. Ni muda wa kuweka msamaha. Labda Sheikh atasaidia kuniambia, Profesa Alkadi, nadhani mojawapo ya mambo ambayo mwezi mtukufu unataka tufanye, ukianza kufunga kabla hujasamehe waliokukosea, kufunga inapokelewa hiyo? Nadhani haipokelewi. Mzee wa Kisorokwinyo. Hiyo vipi hiyo? Haipo hiyo? Na kwa kweli mimi umenigusa sana, maneno yako yalikuwa mafupi lakini mazito. Mafupi lakini mazito. Yaani ukiona watu mtu hataki muelewane kati ya dini na dini, mtu na mtu, amesema mtu hivyo ana roho mbaya, roho ya kisorokwinyo. Kisokorokwinyo. Kisokoro? Kwa hiyo nyie mkipita huko sehemu yoyote ule, mkiona mtu anataka watu wagombane, anataka dini na dini zisemane, yaani wewe usiseme kwa sauti, maana utaanzisha ugomvi. Sema kimoyomoyo tu, huyu ana roho ya kisorokwinyo. Kisorokwinyo? Lazima hiyo sasa tuiweke, tujue wabaya wetu ndio wana roho ya nini? Kisokorokwinyo, au sio? Kwa hiyo hii shehe leo umeua. Lakini tutumie nafasi hii vile vile kuendelea kuimarisha mahusiano sio tu ya dini na dini, basi mahusiano ya binadamu na binadamu mwenzake katika nchi yetu. Lakini vile vile tutumie nafasi hii kuimarisha mambo tuliyoyafanya mema katika kipindi hiki cha mwezi wa Toba, ambapo kwa Waislamu ni mwezi mtukufu na kwa Wakristo ni Kwaresma. Basi isipite bure. Tunapokamilisha vipindi hivi, kila mtu anajua kwamba mambo mazuri aliyoyafanya katika kipindi hiki cha toba ni mambo yanayopaswa kuendelezwa. Lakini waombe pia viongozi wa dini zote nchini kuendelea kuisaidia serikali, kusaidia nchi yetu kuimarisha maadili mema kwa waumini wetu. Nchi yetu ina changamoto kidogo katika maeneo ya maadili, maeneo ya makuzi ya watoto. Mtoto wa leo ndio kiongozi wa kesho, ndio mfanyabiashara wa kesho, ndio mjasiriamali wa kesho, ndio mwalimu wa kesho. Tukikosea malezi ya watoto wetu leo, tunaharibu taifa lijalo la nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima viongozi wote wa dini tuendelee kujua kwamba uwekezaji mkubwa tunaotakiwa kuufanya ni kwenye kuendelea kufundisha maadili mema kwa kizazi cha sasa, ili tuwe na taifa zuri baadaye. Kwa hiyo naomba viongozi wetu wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano, viongozi wetu wote wa dini nchini, kuweka katika mipango yenu ya kazi zenu eneo la maadili kwa watoto wetu, eneo la maadili kwa waumini wetu, mlipe kipaumbele cha pekee sana. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa kwa nchi yetu, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa pia kwa dini zetu. Mambo mengi ambayo yanakatazwa na dini ni yale yale ambayo katika jamii pia ni makosa, ni makosa ya jinai kwenye jamii, mengi ni hayo hayo tu. Kwa hiyo tunapowahimiza vijana wetu, watoto wetu kuishi katika njia njema, tunatoa mchango muhimu kwa taifa, lakini pia tunatoa sadaka ya kipekee kwa Mungu wetu. Baada ya kuyasema hayo, nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana Jumuiya ya Amani na Maridhiano kwa mchango wenu wa kuchangia kanisa lililoahidiwa na hayati Magufuli. Nilisema nilipokuwa Chato na narudia kusema kwamba kwa kweli hii ndio moja ya nchi chache sana na pengine ya pekee ambao unakuta shughuli inayohusu kujenga kanisa inasimamiwa na Muislamu na shughuli inayohusu kujenga msikiti inasimamiwa na Mkristo. Ni upendo wa hali ya juu, ni lazima tuendelee kuhudumisha daima. Baada ya kusema hayo, nirudie kuwashukuruni. Ile hotuba ndefu sana niliyoahidi inaelekea kuishia hapa. Kwa ndugu zetu mtakao kwenda kwenye sherehe za Idi, niwatakie Idi Mubarak, na kwa watakao kwenda baadaye kwenye shughuli ya Pasaka baada ya Kwaresima, niwatakie Pasaka njema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.